Uhali gani, karibuni darasani. Leo nakufundisha makeup ambayo haichuji hata ukiimwagia maji. Sawa? Kama unavyoona hapa tumeimwagia maji and then tutakwenda kuifuta, still bado makeup iko pale pale. Naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnahitaji vifaa hivi vya makeup, set nzima utaipata kwa shilingi 220,000, mikoani tunatuma kwa uaminifu. Sawa? Mwanzo kabisa nilimsafisha mteja wangu, alafu nitaanza kwa kuchora wanja wangu kama hivi ambavyo unaona. Nitapaka styling soap kama hivi ambavyo unaona. Unaona, you see? And then nitakwenda kuzificha kidogo kwa kutumia poda. Sawa? Baada hapo nitaanza kuchora wanja wangu hivi. Nitachora wanja wangu frame upande wa juu na upande wa chini as you can see. Baada ya kuchora wanja nitakwenda kutumia concealer kushape wanja wangu vizuri. Wakati naenda kuandaa concealer yangu, nakukumbushe wale ambao mnatamani kujiunga na online class kujifunza makeup na vitu vingine, utalipia shilingi 12,000 tu. Madarasa yetu sisi ni ya uhakika. Sawa? And then karibuni sana. Nitakwenda kushape wanja wangu kwa kutumia concealer kama hivi ambavyo unaona. So nitanyoosha concealer yangu vizuri kama hivi. Sawa, nitanyoosha pande zote mbili kuifanya wanja zangu zinyooke zaidi. Okay. Yeah, jamani, kama unahitaji vifaa vya makeup, unaponunua vifaa vya makeup kwetu, kanunua seti ya shilingi 220,000, tutakufundisha bure kabisa. Yaani darasa tutakupa ni bure wiki nzima. Kwa hiyo hata kama kuna vitu ulikuwa hauvifahamu, utapata nafasi ya kuweza kujiongezea ujuzi. Kama uko mbali, tuendelea kufundisha kupitia WhatsApp group zetu. Kwa hiyo karibuni sana. Kwa wewe ambaye ni makeup artist, nunua vifaa hivi, hautojutia. Okay? Umeona? Umeona the way nina blend concealer yangu vizuri na nyoosha mstari wangu vizuri kama hivyo ambavyo unaona. Okay? You see? Haya, kwa nitaendelea kunyoosha vizuri tu. Nitanyoosha pande zote mbili, alafu ndo tutakwenda kuendelea na kitu kingine. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wanafunzi mnatamani online class, karibuni. Madarasa ya live pia karibuni. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen hapo. Baada hapo nitakwenda kupaka base kwenye eyeshadow yangu and then nita blend vizuri, alafu nitaenda kuanza kupaka eyeshadow yangu. Sawa, leo nitapaka eyeshadow ambayo itakuwa ni nude. Haitakuwa imepoa sana lakini haitakuwa imeshout sana. Nitapaka rangi ambayo itakuwa ni nyeupe pamoja na rangi ambayo itakuwa ni kama kijivu. So nitakachotumia hapa, nitakwenda kuficha kwanza zile concealer zangu kwa kutumia poda, alafu baada ya hapo nitaficha pande zote mbili. Baada ya hapo nitakwenda kutumia rangi yangu hii ambayo ni ya kama maroon kwa ajili ya kukata jicho langu hivi, you see. Alafu pembeni huku nitaweka rangi ambayo ni kama rangi ya udongo. Umeona? Kwa nitaweka rangi yangu ya udongo kama hivyo, alafu nitaweka pande zote mbili. Hii ninayotumia tena ni base, ilikuwa tayari ipo kwenye beauty blender yangu kwa ajili ya kwenda kuifanya shadow yangu ile ambayo ni nyeupe upande wa mbele ishike vizuri. Kwa hiyo nita blend vizuri, kisha nitakwenda kupaka rangi yangu nyeupe. Nimetumia tu rangi yangu ya poda. Kwa wale ambao mmenunua hii poda palette, jamani, hii rangi nyeupe pia unaweza kuitumia kama eyeshadow. It's very, ni rangi ambayo, yani it's very amazing. Ni rangi nzuri sana. Umeona? Umeona ninachokifanya? Kwa hiyo unaweza ukaiblend na kidole chako kuifanya rangi yako ishike vizuri zaidi. Sawa sawa. Kwa hiyo uta blend kama hivi, then nitaenda kusafisha kule juu ambapo rangi yangu mimi ilizidi. You see, nitasafisha hivyo and then hii inapolezea makeup fix, alafu nitaenda kuweka glitters kama hizo ambazo unaziona. Kwa baada hapo utakuwa free kumsafishia mteja wako uso, kuchora eyeliner. Umeona, nachora eyeliner yangu kama hivi, alafu nitachora na upande wa kwenye jicho lake kwa ndani kabisa utachora pia.
Itasaidia makeup yako pia izidi kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo eyeliner unapochora inabidi uwe makini. Mfano mimi mteja wangu kidogo hapa alifungua jicho kwa eyeliner ikawa kama imecheza. Kwa make sure kwamba unaifix kabla haujaendelea. Sawa. Kwa wale ambao wanafunzi wetu mnatamani kujifunza makeup, jamani karibuni sana sana. Umeona? So nitaenda kupaka primer yangu ambayo itasaidia makeup yangu mimi ikae muda mrefu, alafu tutaenda kupaka foundation. So kilichotokea hapa bwana, umeme ulikatika. Umeme ulikatika, nilikuwa wakati napaka primer, kwa hiyo nikaendelea tu kwenye foundation ambao umeme ulivyorudi ndo niliendelea pale ambapo nitakuonyesha. Kwa hiyo nitaendelea na foundation yangu. After foundation tutakwenda kuendelea na hatua nyingine. Sawa? Okay. So nilipaka foundation, nikapaka highlighter, hapa nenda kumalizia malizia tu poda. Yes, yani kama ambavyo mnajua ni umeme ulikuwa unasumbua sumbua siku mbili hizi, so anyway, it's okay, tutaendelea kufundishana tu taratibu. Then hii inayopaka ni highlighter ambayo itasaidia makeup yangu mimi ikae vizuri zaidi. Unaweza ukai blend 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 highlighter yako vizuri, and after that nitakwenda kutumia makeup fix kwa ajili ya kuifix makeup yangu. Nilitumia makeup fix nyingi sana kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ni joto kiasi ambacho kwamba nikasema hili joto na hii makeup, ngoja kwanza nichukue nikafeni kangu. Nilipulizia makeup fix karibia hata mara 4. Yaani mpaka mteja wangu akaniambia, jamani mbona kama ninaloa. Okay, tena kupaka lipstick, kama wewe unaona, make sure kwamba lipstick yako unaichonga vizuri. Yes, after lipstick unaweza ukatumia tena makeup fix ili kuifanya makeup yako ikae vizuri zaidi. Sawa. Kwa hiyo kama hujatumia product ambazo ni nzuri, alafu kaenda kumpulizia mteja makeup fix zaidi ya mara mbili mara tatu, yani ukampulizia sana sana mpaka akaloana usoni, inaweza kusababisha makeup yako ikachuja. Kwa hiyo ninachosisitiza, nunueni product ambazo ni nzuri, tuna bei ambazo ni bei nafuu, you see? Ni bei nafuu, kwa hiyo karibuni sana sana sana. Tunaelewana? Okay, yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo ninapaka lipstick yangu. After that naenda kuweka na rangi ambayo ni ya katikati. Nilitumia rangi ambayo ni dark maroon. Unaweza kuongezea na rangi nyingine na nyingine ili kuifanya ile color ambayo wewe unahitaji itokee vizuri zaidi. So after that naenda kuiblend lipstick yangu vizuri. Nimeweka na rangi nyingine ya nude kwa sababu sikuwa nataka ionekane kama ni nyekundu. Kwa nataka rangi iende kwenye red, lakini I don't need red. Nimeelewa? Yeah, and finally nitakwenda kufanya zile touch za mwishoni mwishoni, nitapaka highlighter kufanya makeup yangu mimi izidi kuonekana nzuri zaidi. Sawa, and then nitaenda kumalizia malizia na highlight, and finally this is our final look. Tutapulizia makeup fix. Ni makeup ambayo imekaa vizuri na kadri mteja anavyokaa makeup inazidi kuonekana nzuri zaidi. Na makeup hii hakukuwa na umeme, hakukuwa na nini, lakini still bado ukimwagia maji makeup yako iko vile vile. Jamani, karibuni mnunue vifaa vya makeup, hautojutia. Mafunzo tutakufundisha bure kabisa, utatoka upo complete. Finally, eka mteja wangu kama hivyo. Karibuni na uweze kujifunza nasi. Kama huja subscribe channel hii, subscribe, utakuja unishukuru. Asante na kwaherini.